Au.
Mama, mimi mwanao.
Au wamekuja hao. Iko kisu iko.
Mama.
Kisu kile. Mimi sijakula nyama. Sijakula nyama. Ah ah. Sijakula nyama. Au. Kisu iko, kisu iko.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Au. Nyama yangu, nyama yangu. Nyama hiyo.
Acha hiyo.
Ni nyama. Huyo anakuja.
Unafanya nini hapa?
Mara nyingine majaribu yatusonga, mengi tena yatutisha, hata vile twajaribu kutoka, twaona kama tutofika. Vita kubwa yapiganwa ndani yetu, baina nuru nayo giza, moto mkubwa wazifunga njia zetu, hata kuna raha ya maisha. Usife moyo, Mungu yu pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kila jambo lina nyakati zake. Malaika wa Mungu wanashangilia kwa utukufu ambao umetendeka siku hii ya leo. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anajua leo kutatokea nini, lakini Mungu pekee alikuwa ana ratiba yake na alikuwa anajua ni nini ambacho kitatokea leo. Leo ni furaha mbinguni kwa kuwa mwanakondoo ambaye alipotea mmoja amerejea kundini. Lakini pia kupitia yeye nuru itaangaza katika nyumba yake na hatimaye mataifa yote yatapata kumjua Mungu. Tukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3 na mstari ule wa 19, maandiko matakatifu yanasema hivi: basi tubuni, mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nyakati mpya, maana familia hii sasa sura imebadilika na utukufu wa Mungu uko pale nyumbani.
Amen.
Utukufu wa Mungu utakuwa nyumbani kwa watoto wa mama huyu, lakini pia kwake yeye pia na mataifa wengine wote watapata kumjua Mungu.
Amen.
Niwaambie jambo, maandiko matakatifu yanasema unapotendewa muujiza na Mungu ya kupasa utoe ushuhuda, ili kwa njia zile zile wengine nao wakapate kuokolewa. Mama, karibu sana kwa ajili ya ushuhuda. Ni nini hasa cha tatizo ambalo liliibuka nyumbani kwako? Kwa maana tutapoenda kufanya maombi, tunahakikisha kwamba kile kiini na chimbuko la tatizo lile linaongolewa katika jina la Yesu Kristo, na nyumba ile inakuwa na sura mpya maishani mote. Karibu mama.
Asante mchungaji.
Mama na wana.
Panga siku moja wanangu, nifanya birthday ya mdogo wenu. Tukakaa kama tulivyo hivi.
Mwenyewe anakumbuka alizaliwa lini?
Nakumbuka.
Najua.
Sitaki.
Unajua?
Sitaki ukweli.
Si useme kama unajua.
Mwezi wa
Unatafuta. Hamna kitu hapa.
Mwezi wake oh.
ngoja nimtajie. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2014.
Kumbe unajua.
Mbona miaka mingapi wewe?
Miaka mitatu mama.
Huyu another ndevu.
Ila hapa inahitaji nguvu ya ziada hapa.
Nitakutania na mimi. Nitakutania.
Mama. Naona mambo safi kabisa hapa.
Mimi naomba sana.
Kabisa.
Lakini sasa hapo kwa nini mluko kila mtu amepita mwenzie.
Banana kaka.
Naamini muda sio mrefu nitapata wako.
Ah.
Ah, wako tena.
Watu wataanza kwa wale wale. Kama alivyosema dogo mabii.
Anaanzaje mtu eti unaanzaje mimi mdogo? Dai maanze mkubwa.
Nataka wote mwe siku hii.
Moja.
Sherehe fanya kwa pamoja.
Wewe dada, wewe unataka wifi atoke kwa nani kwanza?
Wewe nini? Mbona niangalia mimi?
Yule pale.
Oh hiyo.
Yule yule yule.
Yuko wapi?
Wakule.
Hapo za kutoa simu.
Mama, mimi nilikwambia siku ile tunaaga yule. Huyu anataka kuaga nani hiyo kakataa. Mama, nina jambo moja zuri kweli nataka niwaambie. Nilipokuwa chuoni kuna vitu vilikuwa vimetokea, nikaamua kuokoka. Mama,
Kuna nini tena?
vipi?
Unasema?
Nimeokoka.
Mama vipi?
Wewe mwanangu. Kwa nini hujakuja kitu bila kuniambia mimi?
Ah, mama. Lakini si mambo ya kawaida. Eh? Wewe ni mkubwa sasa na ana haki ya kuchagua njia.
Kweli mama. Na kifupi niombe msamaha kwa kutokuamini. Na ilitokea tu. Na kwa hayo mambo yaliyotokea mimi nikajikuta nimeamua kuokoka. Nikajua nikirudi nyumbani,
Kama imeamua hivyo sawa. Haina shida. Tuendelee na kuoga.
mbona kama hujapenda?
Endelea na kuoga wanangu.
Mama uko sawa?
Niko sawa. Nenda kuoga. Mshaoga.
Ila inabidi na wewe uokoke.
Nakuchekesha.
Dada mchungaji.
Kwisha matatizo sasa hivi.
Umeona? Sasa hivi mama mambo ya umbea yale nafikiri hata ndani sasa.
Wewe kujenga kanisa huko ndani.
Nakwambia. Ngoja tuone mama.
Ndio kanisa huko ndani.
Hamna mama. Kanisa wale la jengi ndani. Lakini uwepo wa Mungu unakaribia kwetu.
Mama, wewe likwambie tu mwanao ndio kaamua.
Kabisa.
Vanjete! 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 Haya, mmepata majibu ya maswali yenu? Nani anajua tatizo la kuyumba kwa hiki chama? Kila siku mko mnalia, kila siku mnakuja mnalalamika, hamna nguvu, hamna heshima mtaani, mnashindwa kuheshimiwa. Mmefanya uchunguzi, mmejua tatizo ni nini?
Mkuu, mimi naona sababu ni wale wale maadui zetu. Na ndio maana hatufanikiwi katika kazi zetu.
Hapana. Laiti ingekuwa kama tatizo ni wale, sisi wasingekuja kuomba msamaha hapa. Sawa, sisi hawatuwezi.
Kweli hivyo, kweli yuko sahihi. Hawana uwezo wa kutusidi sisi. Sisi hatuna mpinzani hapa duniani. Sisi tuko juu, tuna uwezo mkubwa, hatuna mpinzani. Walikuja wenyewe hapa kuja kuomba msamaha na tukawasamehe. Leo hawawezi kutuvaa sisi. Chanzo mnakijua, ila hamjakaa mkatafakari. Hivi mnakumbuka mara ya mwisho kutoa sadaka? Hamkumbuki?
Kiwa kutoa sadaka sasa. Hakuna haja kufikiria. Hatuwezi kurudia wale wale. Ikiwa huyu hajatoa sadaka, ni zamu yake sasa kutoa sadaka. Lazima utoe sadaka. Umekuwa ukila nyama za wenzio, sasa ni zamu yako utoe sadaka. Nakupa siku hizi mbili, ukakae ufikirie, mchague mtoto atakaye kuwa wewe amekuridhisha, amenona, umlete hapa, uniletee jina lake, nikuandae ukamtoe, umlete hapa. Vajete!
Mwila!
Vajete!
Mwila!
Naona muda unasogea. Afu tuambia kuna ugeni yangu anakuja leo.
Leo ndio anakuja leo. Alisema saa 4 hii
Saa 4:30 sasa.
Labda kwa njiani.
Unajua leo ndio siku ya kuondoka. Kwa hiyo lazima tuageage ndugu jamaa na marafiki.
Licha ya kuaga sema yale mambo yako.
Wewe ndio unajua tu, wewe unataka ukamwage nani?
Unataka wako.
Huyu hapo.
Sikia mama. Anachogopa huyu ni asije kaja hapa anko kaanza zile story zake. Si unajua anko kwa wewe.
Afu umeliona hiyo.
Umeona? Si shuleni mko kwa jamani mjuu.
Uone wewe amenuna.
Wewe unataka tuondoke.
Ndio tunaondoka hiyo.
Nakuja.
Wapi?
Mzee wa makwenzi natembea.
Hamna siti zako mle kwenye gari.
Nakuja.
Mchukue siku moja basi.
Nani huyu?
Akaangalie chuo.
Atatuhangaisha.
Sikia mama, nataka afike kule. Faulu.
Tafaulu mwanangu.
Mkiniacha msije tena.
Karibu sana bwana. Karibu sana.
Mjomba wewe.
Haya shida sana sana.
Shikamoo.
Wazima kabisa.
Salama.
Karibu.
Marhaba, jambo. Karibu bwana.
Karibu baba.
Ah.
Karibu kabisa.
Dada hiyo.
Nzuri za nyumbani.
Salama labda salama.
Tunashukuru.
Amani. Ndio vipi?
Sasa njema. Zawadi yako.
Hapa zawadi.
Tunashukuru karibu.
Asante umetukalisha. Kalisha wewe.
Simu mwenu. Lazima ukae.
Kidawa. Kachukua soda basi.
Hapana dada. Soda?
Hata maji.
Acha tu bwana. Sio nyumbani hapa kuna shida.
Sawa.
Sasa dada. Bila kuchelewa, ile kazi ulionipa ndio nimeshaifanya. Mgeni ndio huyo. Nimeleta mganga, kwa hiyo kama kuna mazungumzo mengine inaweza kaendelea.
Karibu sana.
Nashukuru nimeshafika.
Wanangu. Mgeni mwenyewe sasa mjua kabla mgeni ndio huyo. Amekuja kwa mganga. Kuja kufanya zindiko. Usije kwenda chuoni. Mkae vizuri. Mfanye mambo yenu kama kawaida.
Ni kweli.
Leo tunasubiri ndio umefika.
Ni kweli kabisa.
Sawa basi mimi nilikuwa naomba ruhusa kidogo nianze kazi zangu kufanya basi.
Haya, karibu.
Asante.
Karibu sana bwana.
Asante kabisa.
Ndio.
Naam, naam.
Kuna message imeingia hapa ya mtu muhimu kwa. Kwa hiyo naomba niondoke mara moja nikaongee naye, afu nitarudi sasa hivi.
Haina shida, hilo usichelewe.
Narudi sasa hivi.
Kwa sababu tunakusubiri wewe hapo.
Okay, sawa sawa.
Usipoteze muda.
Sasa hivi.
Au tukusubiri.
Ah, mnaendelea.
Jomba mtu unaitwa nani hapo jina lako?
Mimi naitwa Bwana Mbende.
Alafu unaitwa nani?
Naitwa Rusi.
Hapo kwa mkubwa unaitwa nani jina lako?
Niko.
Mama unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Masa.
Usiogope, ni vitu vya kawaida.
Hamna. Endelea.
Naomba mikono yenu ya kushoto yote mitatu mweke pamoja hivi. Tuendelee basi. Hebu weka mkubwa huyu mkono wa kushoto. Weka vizuri ili isianguke. Mkono weka vizuri. Twende mkono. Jomba shika. Naomba unuie kinga zako zote unazohitaji. Unuie humo ndani. Natosha. Pe mwenzio. Pe mwenzio. Mpe mwenzio. Mama, mbona unaomba vitu tofauti na jinsi unavyohitaji muda?
Kuna kawaida.
Na kawaida? Endelea. Naomba hiyo. Bwana Beni, mimi hapa naona kazi nimemaliza.
Naam. Maliza. Na tunashukuru sana.
Kijana, hebu shika na mkono wa kushoto. Naomba mkono wa kushoto. Hii nakupa ni kinga yako unakwenda. Huko shule unakwenda safari yako, mtaishi kwenye bweni sana. Sasa kuna watu tofauti utaishi nao. Sasa hii itakusaidia sana. Uitunze sana hiyo kinga.
Sawa.
Umeisikia?
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Sawa.
Ni kweli kabisa mjomba, itunze bwana.
Mwangalifu sana usiku.
Sio kadharau.
Hamna shida, naomba nakuja.
Ndio.
Na huyo kijana ameondoka, kinga yake nitaichukua mimi mwenyewe. Sisi nikaiacha.
Sawa, hamna shida.
Bwana Mbende, mimi hapa kazi nishamaliza.
Naam.
Naomba mniruhusu niwahi safari zangu.
Hana tatizo. Karibu sana.
Asante.
Sasa dada,
Mm.
Asante sana.
Haya, karibu.
Asante.
ngoja kidogo nimsindikize.
Haya.
Eh? Kwani mtoe kidogo bwana.
Haya. Mtoe kidogo eh.
Haina shida.
Ni kweli kumwacha peke yake haiwezekani.
Karibu sana bwana.
Asante kabisa.
Eh? Ah.
Ina.
Muda wote huo.
Ni mama niliaga.
Usimpata kinga wote. Eh? Muda wote ulikuwa unafanya nini?
Nikosa kinga bwana.
Sasa nini umekifanya?
Mama, nilikuwa nalijua ninalolifanya. Sikuwa tayari na hili zoezi ambalo limeendelea hapa. Na ndio maana nikaamua kuondoka. Nakumbuka marehemu babu aliniambia nisijihusishe na mambo yoyote yanayohusu uganga na uchawi. Ndio maana nikaamua kuondoka kwa sababu sikuwa tayari na hili swala.
Kumbe ni kweli.
Ndiyo dada.
Acha ujinga wewe. Unajua sababu zako hizo hazina msingi wowote. Haya mambo mmeyakuta. Sisi ndio wa kwanza kuona jua kuliko nyinyi. Eh? Hivi vitu vipo kila siku. Tunafahamu nini maana ya mambo ya kienyeji tunajua. Maana ya uganga sisi tunafahamu ni kitu gani kinachoendelea. Wewe utaleta kipumbavu hapa.
Ni kweli mjomba. Lakini aliyeniambia mambo haya ni baba, ambaye naye aliliona jua mapema sana. Ndiyo.
Dada, mimi ngoja nikuache.
Haya, kaka karibu.
Niwaachie safari njema ndugu.
Haya, karibu sana.
Mungu akujalie.
Karibu sana.
Haya bwana.
Wasalimie nyumbani.
Baby. Wewe si msomi. Tuache sisi wenyewe ambao tunataka vitu hivyo.
Anko.
Unaogopa nini? Huyo mwache na ukaidi wake.
Dada, usiyafuate.
Sijamjua vizuri hapa kwa sababu wale si wako wawili wale.
Wale pacha wale.
Nashindwa kutofautisha ni yupi pale.
Pale yule mfupi kidogo yule, mwenye mwili mwili kidogo, cheupe cheupe. Wale wako pacha wale.
Kabonge kale. Aha. Chaguo lako sahihi.
Ni kweli.
Chaguo lako nimelipenda.
Mkuu, nilimchagua yule sababu ana akili ya hali ya juu.
Kumbe
Nikishamleta hapa mambo yatakuwa shwari.
vizuri. Basi vizuri. Nimependa chaguo lako. Maana hata wenzio wakija, nikija kuwaambia watafurahishwa nalo hili.
Kweli, asante sana.
Unahitaji nguvu.
Ni nguvu.
Nafikiria nguvu ipi nikupe ili ukafanye kazi yako kwa umakini zaidi. Usipate usumbufu.
Ni kweli.
Hii sasa ndio itakusaidia. Hiyo itakusaidia sana. Na nikuongeze nyingine?
Nahitaji nyingine.
Basi ngoja nikupe hii sasa. Kuna tatizo tena?
Hamna tatizo. Hamna tatizo.
Sasa wewe ndo Jabalia.
Kweli nafanikisha kwa nguvu zangu zote.
Nakupenda sana. Vanjete.
Oya.
Vanjete.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo makuu umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye. Asante kwa wakati ambao Mungu mpata kibali. Tazama mwana wao Bwana, niko mahali hapa. Ninahisi kuna kitu ambacho Bwana kimekuja. Hivyo Mungu, ninakuja kinyume na kila roho ambayo Bwana iko kinyume. Katika jina la Yesu Kristo, kila pando lisilopandwa na Baba ninakwenda kuling'oa. Hakuna kitu ambacho Bwana kitakuja kinyume. Umesema ya kwamba katika Kutoka 14:14 Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Asante Mungu kwa maana Bwana unakwenda kunipigania wakati huu. Ninalialika jina lako Mungu. Asante kwa maana Bwana unakwenda kuonekana. Ninakurudishia sifa na utukufu Mungu Baba, ukatende mwenyewe katika jina la Yesu.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante Mungu kwa wakati ambao Mungu mwanao nilikuwa nimelala, lakini Mungu unakusudio, ndio maana umenionyesha kitu. Hivyo Bwana, ninakuja kinyume na kila hali ambayo Mungu imetokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu umesema ya kwamba wewe Mungu ukiwa upande wetu ni nani atakayekuwa juu yetu? Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Katika Hesabu 23:23 umesema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Hivyo Mungu, mkiwa mwanao kama Israeli na Yakobo, hakuna uganga wala uchawi ambao Mungu utaniweza katika jina la Yesu Kristo. Umesema msimwache mwanamke mchawi akaishe. Hivyo ninapiga kila hali yote iliyo kinyume katika jina la Yesu. Ninavunja na kusambaratisha, maana havina mamlaka. Mungu, jitwalie utukufu Bwana, mwanao nikalala sasa na utukufu wako. Hakika Mungu umesikia maombi yangu Bwana, maana sikio lako si zito hata ushindwe kusikia. Mungu umesikia, katika jina la Yesu nakushukuru. Amen.
Mama,
Niambie mwanangu.
kama nilivyokuambia, hiyo hali imekuwa inanitatiza sana, na hizo ndoto ambazo nimekuambia nimekuwa sizielewi. Ndio maana nimeamua nikuite ili tujadili kwa pamoja na tupate ufumbuzi.
Sijakuelewa mwanangu. Unamaanisha nini?
Mama, hizo ndoto ambazo nimekuambia ndio zimekuwa zikinichanganya, na ndio maana nikakuita wewe mama ili tujadili kwa pamoja.
Mwanangu, hizo ndoto ni za kawaida. Humtokea kila mtu. Utaweza umotee kaka yako. Labda ni dereva wa gari. Anakwenda anatokea ajali, anagonga mti, anavunjika mguu. Asubuhi unamuona mzima. Na kaka yako huyo huyo inawezekana asijue baskeli wala hilo gari. Kuwa ndoto mtokea mtu wa karibu yako. Kwa hiyo ondoa hilo.
Lakini mama, kwa nini nakuwa najirudia rudia na kila kijirudia kuota?
Ndio maana nikwambia ni ndoto mwotea mtu wa karibu yako. Mimi ni mama yako na wewe ni mwanangu. Na sio wewe tu, hata kuna kutokea mimi kufa. Nitakutokea kila siku, utaota ndoto. Tumekaa kama hivi tunaongea au tumekaa tunakula. Ni jambo la kawaida mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa, ila naomba moja, unisaidie nafanyaje?
Jitahidi tu mwanangu kuomba. Sababu kwa dini yako hiyo uliyokuwa nayo, jitahidi kukaa na Biblia kuomba basi.
Sawa, ila naomba tushirikiane pamoja katika maombi yetu.
Mwanangu, wewe omba kwa muda wako na mimi nitaomba kwa muda wangu.
Wewe ni mtu pekee uliyebaki na mtu pekee ninakutegemea.
Ndio mimi ndio baki. Hivyo hivyo.
Ningependa tushirikiane pamoja mwanzo hadi mwisho wa mambo haya.
Nitakusaidia, hamna shida.
Sawa. Nimekuelewa.
Sawa.
Haya mama, mimi naenda.
Naenda kupumzika.
Asante.
Eti mama nisaidie kuomba. Yule balaa nini yule? Basi safari hii imekula kwake. Lazima nimuone mtoe kafara. Ndipo mambo yangu yakae vizuri. Nimekula kwake.
Mama, huyu dogo sasa inabidi sasa hivi tumfuatilie kwa karibu sana.
Niambie mwanangu.
Kwa sababu matokeo yake mimi hayaniridhishi.
Ni kweli. Ni kweli.
Fikiria mama mtoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu, kweli? Sijui ndio nini, si ndio michezo au tusemaje?
Chukua cha panzi hichi.
Mimi nitashika tu nafasi ya kwanza yule pia. Unajua nini kaka? Yule akituongoza nafasi ya kwanza ameshahama. Kwa hiyo nitabaki mwenyewe. Ndio.
Huyu tatizo rede huyu.
Rede sana umegundua eh? Kwa sababu mimi namwangalia tu anacheza anaenda huko kurudi madangi na wenzake. Tutaanza
Nagaili.
mpaka utaota upara hapo.
Au mvute shavu.
Nagaili.
Unagaili? Unataka kufaulu?
Mpe penzi kweli kwa kweli.
Nagaili kabisa.
Utaumia nakwambia ile meza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo. Mama. Vipi, kuna tatizo?
Kaka, chakula tayari mezani.
Hey, mama we, usinitenge mwanao. Hey, mama we, usinitenge mwanao.
Vanjete! Vanjete! Vanjete!
Mkuu, ile kazi ambayo kanituma nimeshindwa kuifanya mkuu. Maana kila vile chumbani kwake namkuta yuko macho anasoma Biblia. Kwa hiyo nimekuja kwako mkuu, uniongeze nguvu zaidi nipate kufanikisha.
Biblia? Biblia kitu gani? Eh? Biblia kitu gani? Nguvu ngapi nimempa huyu? Eh? Kiasi gani cha nguvu sijakupa? Unaniambia Biblia? Biblia mtoto kamzaa mwenyewe. Leo unashindwaje kumtoa sadaka mwanao? Ikiwa wewe umetoa sadaka, umekula nyama za wenzio hapa.
Mkuu, mimi naona huyu anafanya masiara sana. Kumbuka mimi nimemtoa mke wangu hapa na wote tumekula nyama. Nimemtoa mtoto wangu, sote tumekula nyama. Kwa nini wewe ushindwe? Kwa nini wewe ushindwe?
Mkuu.
Biblia ndo nini? Tunakuomba utuletee nyama na sisi tule kama ulivyokula za kwetu.
Mkuu, mimi nimemtoa mamangu mzazi na nimemtoa babangu mzazi. Tumemla sadaka hapa. Kwa nini yeye hataki kutoa sadaka aliyakuwa yeye amekula nyama za wenzie? Huyu anadanganya. Afanye kama ulichoagizwa na mkuu. Kwa nini unakuwa muongo?
Mkuu, ya nini tuendelee kukaa na mtu muongo mbadhirifu kama huyu? Eh? Tena anajionyesha zaidi zaidi. Wewe ni muongo Wewe ni muongo.
kabisa.
Kiongozi, huyu ndio chanzo cha matatizo katika hiki chama. Kila mtu hapa ametoa sadaka. Nimemtoa mama yangu mzazi na mtoto wangu. Tumekula nyama wote hapa. Tena yeye kala hadi mfupa wa mwisho. Unashindwa kumtoa mtoto wako kafara.
Sikia nikwambie. Sitalifumbia macho. Lazima utoe kafara. Haruna, adhabu gani Stahili mtu kama huyu.
Mkuu, tuchukue wenyewe tumle nyama.
Hapana mkuu. Tafadhali nakuomba mkuu. Niko chini ya miguu yako. Kumbuka yule ni mwanachama mwenzetu na anafanya vizuri sana katika hiki chama. Nilikuwa naomba mkuu, umpe hata nafasi ya mwisho.
Sikia nikwambie, umepata msamaha.
Asante. Nashukuru.
Ila mambo haya mawili. Kwanza nataka picha ya mwanao hapa uilete. Pili, nataka kucha za mwanao hapa uzilete. Vajete! Mwila! Mwila! Hapo sasa nitakiamuru chama kushirikiana nawe kutekeleza hili swala. Sitarajii upuzi tena kufika hapa, maneno yako hayo. Vajete! Mwila! Vajete! Mwila! Sitarajii tena upuzi kutoka kwako. Toka. Vajete! Mwila! Vajete! Mwila! Nimefanya hivi kwa maana huyu ni mwenzetu, tumetoka naye mbali sana, tena ni mchapakazi mzuri sana huyu. Uwepo wake hapa kuna umuhimu mkubwa sana. Lazima tushirikiane, tusaidiane ili tufikie lengo. Nina imani hii sababu ambayo anashindwa kufanya kazi vizuri ni kwamba hatujatoa sadaka ya. Tukipata sadaka chama kitasimama na tutafanya kazi kwa pamoja. Vajete! Vajete! Nimemaliza.
Shikamoo.
Ma, habari za shuleni?
Nzuri.
Tuition inasemaje?
Nzuri tu. Mama leo tunasoma.
Nasoma.
Bidi yake kwa kabisa. Leo tumesoma sayansi, English na mathematics na kuchora.
Yote vimeandika leo.
Zote nimeandika.
Moja nionyesha daftari nikaziangalia.
Mama.
Au umekosa?
Mama, mbona kama leo hauko sawa?
Mimi niko sawa. Wewe umenionaje?
Uchangamke.
Yaani zoea tu. Mimi niko sawa.
Mama, kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani mwanangu? Niulize kwanza.
Hivi mama, mbona mchukia sana Kainos?
Mwanangu. Mimi namchukia kaka. Bwana nampenda kama ninavyokupenda wewe. Na mpaka kaka mwingine nyote nakupendeni.
Make naona kwenye chakula umchangamkie kama sisi. Akikusalimia umuitikilii.
Yaani wewe yote unachunguza tu. Kwa hiyo mwanangu mimi nakupendeni nyote. Sawa? Mbona kaka mwenyewe yupo ndani? Kamwangalia kwanza. Utamwambia aje?
Aya.
Ndio.
Kutokana na kikao kile cha juzi, nafsi yangu imenisuta. Nimeona bora nikuite tulimalize hili jambo. Mwanangu, mimi nakupenda na nitaendelea kukupenda. Bali nafsi yangu ilifanya nikuchukie wewe. Na ibilisi alinisimamia. Kwa hiyo mwanangu, tuyafanyie maisha. Yaliyopita yamepita. Tuyagange tu mwanangu yajayo.
Lakini mama, wewe kama unanichanganya.
Utanielewa hivyo mwanangu. Ndio hivyo nilivyokuambia.
Na kwa kama sikuelewi mama. Mama yule ambaye tulikuwa naye na huyu hapa naona kuna utofauti kabisa.
Ndio hivyo mwanangu. Sababu wazee wa zamani na msemo wao walikuwa wanasema kama mwanao au jirani au jamaa akikukwaza, kuna mambo matatu. Nanawa maji miguuni, unamwachia yeye, ananawa uso. Au ananawa uso yeye, anakuachia wewe unakunywa. Na jingine kukatana kucha. Mnakatana kucha, yeye anakutoa kucha zako, anakukata na wewe unamkata, kwa ugomvi umeshaisha. Kwa hiyo mimi nilivyoamua mwanangu, leo tuyamalize.
Lakini mama, mbona hukuwahi kutuambia hapo kabla?
Na kila kitu na wakati wake. Leo nimeamua kukwambia.
Sawa mama. Hata hivyo maandiko yanasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Lakini pia ninyi wazazi mwapende watoto wenu, msiwachukie. Mimi mama nimekubali, nikusamehe kutoka moyoni.
Nashukuru, na mimi nashukuru kabisa.
Naamini kuanzia sasa nitaishi kwa amani, kwa furaha kabisa.
Taishi kwa amani tu vizuri. Sawa. Kwa hiyo mama tukatae tu kucha.
Ndio chaguo wewe. Kwa nini usinywe maji?
Hapana. Kucha ni vizuri sana.
Haya mama, kwa nini nikachukue nilikata?
Kachukua.
Ikae kwa hapa sasa. Ya mama. Hii hapa mama. Kwa hiyo nakata za miguuni, za mkononi.
Tufanye za mikononi.
Za mkononi. Naanza mimi, naanza.
Kwanza wewe.
Unaanza.
Ndio hizi. Tayari.
Tafikiri ulisomea kukata.
Kama na mashine.
Uwe. Kidole kiko hivi.
Mwenzangu si mdudu huyo.
Ai. Chai ndefu kuliko hii.
Safari ukienda chuo inabidi uchukulie vitenge.
Sawa sawa. Ila chuo mimi nimemaliza. Siendi tena kusoma, nimechoka.
Ndio chukua cheti je?
Ha. Taleta. Ah, hii kiko sawa tu.
Sawa.
Na haja kukata.
Sasa mwanangu sikiliza.
Ndio.
Kuna zawadi nzuri ambayo baba yako ameacha. Nikaona leo hii nikukabidhi wewe ile zawadi. Usimwambie Lucy wala usimwambie pacha mwenzio. Kwa hiyo utalisi wewe peke yako. Sawa?
Lakini mama, kwa nini usimpe kaka?
Hapana. Ni bora nikukabidhi wewe.
Okay.
Sasa upendeleo.
Basi nikakupe.
Na mimi nataka kuwa mzee kama wewe.
Wewe. Umefagia wewe?
Nimefagia mimi.
Umetumwa?
Hapa alikuwa tu pachafu na vumbi vumbi mimi nikafagia.
Nani kama?
Kuna homework alimpa mwalimu.
Bosi. Nakachukua albamu ya kakako ndani. Angalia picha yake la ya siku ya Pasaka hiyo.
Haya.
Kiswahili kija zamani.
Mimi niko mwembamba.
Wewe. Katia maji ya kunywa kwanza ndani. Wewe.
Eh?
Nini kifo cha maji kwenye friji?
Moja anaambia.
Twajaribu kutoka, twaona kama tutofika. Vita kubwa yapiganwa ndani yetu, baina nuru nayo giza. Moto mkubwa wazifunga njia zetu, hata kuna raha ya maisha. Usife moyo, Mungu yu pamoja nasi, yeye atatusaidia. Usife moyo, Mungu yu pamoja nasi, yeye atatusaidia.
Spiritual battle. I know I'm winning with Lord. Spiritual battle. He is the one and I cheer. Spiritual battle. I know I'm winning with Lord. Spiritual battle. He is the one and I cheer. Mara ngapi umedondoka bado kasimama, kuonyesha ni muweza akakuokoa. Majaribu unayopita ni kitambo tu, bado anakuhitaji uwe salama. Hawezi acha mwanaye upotee, hawezi acha mwanaye udondoke. Anakupenda sana. Vumili, vumilia mapito yako, ipo siku yatakuisha. Spiritual battle. Spiritual battle. I know I'm winning with Lord. Spiritual battle. In a spiritual battle. In a spiritual battle. I know I'm winning with Lord. Spiritual battle. I know I'm winning. I know I'm winning. Hata kuna raha ya maisha, usife moyo, Mungu yu pamoja nasi, yeye atasaidia.
Dada
Moyo pamoja nasi,
Lucy,
Eh?
njoo.
yeye atasaidia.
Habari yako?
Vizuri, shikamoo.
Marahaba, mmeshindaje?
Vizuri.
Eti dada, hamna mtu yoyote umemwona ameingia chumbani kwangu?
Sijamuona.
Hamna mtu yoyote?
Sijamuona. Kwani kuna tatizo gani?
Ah. Huku chumbani kwangu nimezikuta risiti pale chini. Na hizo risiti nilizihifadhi kwenye albamu nikaweka kabatini. Kwa hiyo nilivyorudi nimezikuta ziko chini. Ina maana kuna mtu amechezea albamu yangu.
Oh, albamu. Ha, ndio nakuwa hivyo. Mimi alinituma mama albamu. Nimempelekea akacheki picha zako.
Wakati anaangalia mama mliko wote.
Tulikuwa wote mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo ina maana mama ndo amechukua picha yangu. Maana kuna picha moja siioni.
Picha zako?
Ndio.
Amna alichukua picha. Mpaka nimerudisha mwenyewe picha zote zimekamilika.
Hmm?
Hamna alichukua picha.
Sasa nenda kaendelea na kazi.
Hey, hey, mama we, usinitenge mwanao. Hey, hey, mama we, usinitenge mwanao.
Vanjete! Mwira! Vanjete! Mwira! Vanjete! Mwira! Umetuita na tumeitika.
Ndio mkuu. Kazi ulioniagiza nimekamilisha.
Safi sana. Safi sana. Vizuri sana. Vanjete! Mwira! Vanjete! Mwira! Vanjete! Mwira! Kanona. Safi sana. Safi sana. Ila kuna kitu nataka niwaambie. Naweza mkashangaa hapa leo Njide hayupo. Nina ugomvi naye. Mpaka leo paka wangu hajamrudisha. Hawezi kufika hapa mpaka amrudishe paka wangu. Ana matumizi mabaya sana na paka wangu. Ila leo nafurahi sasa Kwa sababu hili swala limekamilika. Vanjete! Vanjete! Tupe nyimbo kidogo.
Ingamulole na mwana atisa pambele.
Ingamulole ni mwana wa
Ingamulole na mwana atisa pambele.
Ingamulole ni mwana wa pambele. Vanjete! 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 Mpe kazi yake. Mpe kazi yake.
Shika picha hii. Umeona hii shingo hii? Unatakiwa ukate hapa, alafu unakata na huko. Sawa? Sawa. Fanya hiyo kazi mara moja.
Mara nyingine majaribu yatusonga, mengi tena yatutisha, hata vile twajaribu kutoka, twaona kama tutofika. Vita kubwa yapiganwa ndani yetu, baina nuru nayo giza, moto mkubwa wazifunga njia zetu, hata kuna raha ya maisha. Usife moyo, Mungu yu pamoja nasi, yeye atatusaidia. Usife moyo, Mungu yu pamoja nasi, yeye atatusaidia. Spiritual battle, I know I'm winning with Lord. Spiritual battle, He is the one and I cheer. Spiritual battle, I know I'm winning with Lord. Spiritual battle,